Siku ya tatu ya mwezi wa huu, mwezi wa nane. Kama unavyojua, hii ni TBConline. Tumekuwa tukipitia magazeti katika sehemu yetu ile ya mtaani ya nje, na kwa sababu leo ni Jumamosi na tunaelekea kufunga juma kabisa hili la mwezi huu wa kwanza, masiku za kwanza kabisa mwezi wa nane. Mimi naitwa Anuari Mkama na hii leo tupo studio, niseme hivyo, tunajaribu kudadavua ama kuifanyia uchambuzi habari ambayo imetawala zaidi katika juma lote hili, na nipo na Amini Anthony Mgeni, mwanahabari mwenzangu.
Naam.
Tupo wote TBC hapa.
Naam.
Na amekuwa ni muhariri, amekuwa akipitia habari mbalimbali pia za magazeti, na kwa namna moja au nyingine nikasema nimualike naye aweze tuwepo naye hii leo tuweze kuangalia ni habari gani ambayo imeweza kuchukua nafasi.
Naam.
Na sisi I mean, tukasema habari ambayo imechukua nafasi zaidi ni habari ambayo inazungumzia uzinduzi. Kwanza wengine wameibuka wanasema ni jengo, wengine wanasema ni uwanja.
Naam.
Pengine labda leo tutalielezea kumekuwepo na utofauti huu wa maneno kwamba ni jengo, ni uwanja, lakini pia kumekuwepo pia na picha tofauti zimekuwa zikitumika na hata vichwa vya habari. Kwa mfano hapa na gazeti la Tanzania limeandika lenyewe, Magufuli anasema tumeamua na taja zaidi ya miradi 20 inayotekelezwa na serikali kwa matrilioni ya shilingi, na wenyewe wameamua kutumia picha ambayo Mheshimiwa Magufuli amepiga push up, anasema amejikumbusha wakati ule wa kampeni.
Naam.
Sasa mimi, hebu wewe unafikiri hii ni habari kweli ambayo imetawala juma lote hili na ni sahihi kuipa kipaumbele?
Ni habari imetawala na kutawala kwake imesindikizwa na habari sindikiza. Na kama unavyoona ilikuwa ni tukio ambalo la kuzindua uwanja wa ndege wa tatu ama uwanja wa ndege sehemu ya tatu. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili na hii ni sehemu ya tatu ambayo imeongeza idadi ambapo kwa mwaka inaweza ikahodhi abiria milioni 6. Kwa kwanza ni tukio kubwa katika usafiri wa anga ambao limefululizana hapa nchini Tanzania. Lakini katika eneo hilo kama unavyojua, hotuba za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara nyingi anatumia fursa hiyo kueleza mambo mengine ambayo serikali inafanya. Kwa mfano, ameeleza matrilioni ya fedha ambayo kwa pamoja serikali inafanya, na ni tukio hilo, na kama unavyoona kwa mfano gazeti la Mtanzania limejaribu kuorodhesha miradi mikubwa ambayo inaendeshwa na Tanzania. Ninaweza kusema katika kipindi cha toka tupate uhuru, serikali haijawahi kufikia kwa miaka miwili mitatu inatekeleza kwa pamoja miradi mikubwa nchini kama kipindi hiki. Kwa hiyo habari yenyewe inaweza ikawa ina uzito mkubwa wa namna hiyo. Naweza kusema waandishi wa habari wameitendea haki na ilikuwa ni habari inauzwa, lakini wakati mwingine huwa habari inaathiriwa na siku yenyewe.
Naam.
Bahati nzuri hii ilikuwa kubwa na imechanganyika na vitu vingine vingi ambavyo ilitoa uwanda mpana wa waandishi wa habari kuamua ni kipi anakiweka mstari wa mbele kuwakilisha ujumbe wake.
Naam. Kwa sababu pia wiki hii kumekuwepo na habari mbalimbali, tumesema hii je, ni habari ambayo ilistahili. Unakumbuka Rais pia Magufuli alikwenda kumpa pole mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, na alienda pia na viongozi wengine wa juu, hata Jenerali pia Mabeyo Venance, na alikuwepo mkuu wa majeshi hapa nchini, lakini pia na viongozi wengine.
Naam.
Kwa hiyo tukasema inawezekana pia labda hili pia inawezekana pia ilikuwa labda ni habari kubwa, lakini hii sasa imekuja na mtu mwingine anaweza kafikiri labda hii tunasema ni kubwa kwa sababu imekuja mwishoni mwa juma. Ni sahihi, inawezekana habari ikawa kubwa ikaanza Jumatatu alafu ikatawala wiki nzima na hakuna ambayo ikaizima hiyo habari ya Jumatatu.
Ikaizima. Naam.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana, na kwa sababu kwa kawaida habari ikiwa kubwa inaweza ikawa ina mwendelezo wa kinachoendelea. Kwa hiyo wakati mwingine hapa ni ubunifu wa waandishi wetu wa habari na ni aina gani ya habari ambayo inaweza kuendelea. Sasa hapa ndipo ambapo unaweza kutofautiana kwa wanaoamini kwa habari za maendeleo, wenyewe huenda na kufanya uchambuzi wa yale yatokanayo. Kwa mfano, faida za kiuchumi za sehemu ya tatu ya uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, jengo la tatu, namna ambavyo inaweza kuwa na faida kiuchumi. Unaposema kwa mwaka sasa utakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria takriban milioni 6, maana yake ni nini? Kwa hiyo inaweza ikawa ni uchambuzi tokea hapo, unakutana na wataalamu abiria ambao wakati mwingine walikuwa wanasongamana katika Terminal 1 na 2, lakini sasa wana eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo inategemea sasa mwandishi anaweza kuipeleka. Kwa hiyo hapa ndio ambapo tunapishana. Wengine wakiandika leo wamemaliza, wameiacha, wanategemea kesho tena kuendeleza. Kwa hiyo na hii ndio kasumba ambapo waandishi wetu wa Tanzania tumekuwa tukilaumiwa hatuna mwendelezo wa habari. Kwamba tukio likitokea jana linaisha jana, halina kuendelezwa, halina kwenda mbali zaidi na kuonyesha uchambuzi wake na hatima yake ikoje.
Limekufa hapo hapo.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo habari inaweza ikaanza Jumatatu ikaenda wiki nzima, inategemea, ama ikafanyika Jumatatu ni kubwa ikaishia Jumanne kwenye magazeti, Basi ikaishia hapo. Kwa hiyo inategemea wakati fulani na sera za chombo, mtazamo wa kiuandishi, uhariri wenyewe unaweza ukaathiri mtizamo tu wa mhariri, anaweza asione kwamba jambo hili ni kubwa.
Imekwisha.
Sasa hii inategemea alichokibeba yeye ndani yake ni nini, chombo chenyewe kina mrengo gani. Hayo ndo mambo ambayo inaweza yakaathiri, lakini juu ya yote, vyote vinavyoongoza uhariri na vinavyoongoza habari hizi ni uzalendo kwenye nchi. Jambo hili lina athari gani kwa wananchi ambao asilimia kubwa ndio tunawapelekea habari ama kuwasikilizisha ama kuwatazamisha ama kuwasomesha kwenye magazeti. Kwa hiyo mara nyingi wananchi wenyewe ndio wanatakiwa waathiriwe na habari ile, ndio ambao habari ile waguse wao zaidi.
Sawa. Sawa sawa. Na ukiangalia bado tupo TBC Online, tunajaribu kuangalia habari kubwa ambayo imechukua nafasi kwa juma lote la wiki. Kumbuka hii ni siku ya tatu toka tuingie mwezi wa 8, na habari ambayo tunaiona kubwa ni ile ambayo imezinduliwa sehemu ya tatu ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, na alizindua Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuna hili pia ambalo tunalizungumzia. Inawezekana wahariri wiki hii hawakuwa na kazi ya kutafuta picha, kwa sababu ukiangalia katika picha ambayo imetumika sana magazeti, ukiangalia siku ambapo rais alipokwenda kumpa pole Mbowe, magazeti karibu yote yalitumia picha ile, rais Mbowe akiongoza sala, lakini mheshimiwa rais pia alikuwepo, lakini hii tena tumeiona habari ya kuzinduliwa kwa ile ya sehemu ya tatu ya jengo la Mwalimu Nyerere uwanja wa ndege, imetumika pia rais, picha ya rais akikata utepe, lakini pengine picha ambayo imevuta hisia kubwa ni ile ya kupiga push up.
Na hii sasa ndio falsafa na nimepongeza picha na maamuzi ya kuitumia, kwa sababu kama unakumbuka tukio lenyewe la kuzindua, rais alikuwa hakukata utepe, alikuwa akisogeza kitambaa chenye bendera ya taifa, huku waziri mkuu Kassim Majaliwa, huku mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kitambaa na Kassim Majaliwa, kuna ile moja ya viongozi pia wa dini wanaonekana.
Naam, lakini moja ni ile baada ya kuzindua walikuwa sehemu moja. Kwa hiyo hii ina taswira kubwa ya kifalsafa, hasa kwa habari yenyewe, kichwa chenyewe Magufuli tumeamua, ataja zaidi ya miradi 20. Kwa hiyo hii katika falsafa inaonyesha uwezo, na alipiga hizi push up.
Push up.
Sasa hii picha yenyewe inaenda kwamba sasa uwezo wa kazi aliyoifanya na bado ana nguvu, na ile falsafa yake ya kwamba hapa kazi tu ni nguvu na uwezo, lakini ilitafsiri kwamba uwezo wake na namna ambavyo anataka mambo yafanyike ndivyo hivi ilivyo. Kwa hiyo hii picha ilikuwa na tafsiri kubwa ya kifalsafa zaidi ya ambavyo ingetumika picha nyingine.
Na picha unafikiri iliendana na tuseme maneno ambayo yametumika katika nini habari yenyewe? Kwa mfano mimi nafikiri labda ningekuwa mhariri wa gazeti langu, labda gazeti fulani fulani, ningesema tupo vizuri na push up inapigwa, yaani kwamba tupo vizuri, lakini mheshimiwa anaonekana anapiga push up na wao wasanii wa TOT.
Naam. Naam. Naam.
Unafikiri maneno yameenda sambamba na picha? Walifanikiwa katika hilo kuunganisha maneno na picha?
Wengi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wamejaribu kutumia maneno tofauti kwamba tumeamua, tunasonga, tunakwenda, mabadiliko nchini, mapinduzi katika sekta mbalimbali yanayofanyika. Kwa hiyo picha yenyewe ilisadifu vichwa vya habari na alitumia fursa hii na ameamua rais amekuwa akizungumza miradi mbalimbali na utekelezaji wake, lakini kama unavyojua wakati wa uzinduzi alizungumza na mpaka akaenda mbali akasema, wakati mwingine nafikiria mimi siku zangu zikiisha, watakaonifuata watakuwa na uthubutu wa kufanya hivi, kwa sababu unafanya miradi yote hii katika eneo ambalo bado matusi, dhihaka na maneno mengi yanakuja, wakati ambapo umeamua sasa kwamba ufunge vioo, ulitoe taifa mahali ambako ni lazima. Kwa hiyo, kwa sababu kwenye uongozi kuna mahali ambapo wewe lazima uweke msingi. Na wakati fulani wengi wangependa kuwa kiongozi anayependwa na watu, lakini kuna kipindi unachukua kiongozi wewe hupendwi na watu. Unaamua ujenge misingi, pesa haitokwenda mifukoni mwa watu, lakini itajenga miundombinu ambayo kesho hawa wengine wanaweza kulipeleka taifa katika kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo una dhima ya kujenga miundombinu. Kwa hiyo watu kidogo watapata changamoto hapa na pale kwa sababu pesa zitajenga msingi. Kwa hiyo picha ilisadifu na wahariri walifanyia vizuri kazi hii, na hasa falsafa. Picha ni ya kifalsafa zaidi.
Ya, sawa sawa. Ni picha na tunakimbia kweli, muda unakwenda unatutupa mkono. Hebu tuangalie hili sasa la mwisho kabisa. Unapokuwa na habari kubwa kama hii mhariri, ndio tuseme habari imekufa tayari kama ulivyosema mwanzoni, japo uligusia, lakini je, kuna kitu gani ambacho nafikiri muhimu cha kukiendeleza hasa vyombo vyetu vya habari hivi hususan magazeti yanaweza kukiendeleza kupitia habari hii?
Cha kwanza unaweza ukakiendeleza kikubwa tu tukio lenyewe. Kwanza nimezungumza kidogo mwanzo pale, faida za kiuchumi.
Ambazo zinaweza zikatokana na viwanja hivi vya ndege na namna ambavyo uwekezaji katika sekta ya anga unavyoendelea kufanyika. Wengine wanaweza kusema na walikuwa wanashasema siku za nyuma kwamba ndege hizi zina faida gani kwa wanyonge, lakini hawaendi mbali kwenye mataifa yaliyoendelea ambayo yalipata uhuru hapa tulipo yalikuwa miaka 200 iliyopita kama taifa la Marekani. Bado kuna wananchi wa hali ya chini, ndege haziwahusu na baadhi ya maendeleo hayawahusu, lakini hizi zinatumika katika, ni watu kadhaa wanaweza kutumia katika kuharakisha. Kwa mfano, wanaoajiri watakwenda, wanaofanya mikutano watakwenda, watatumia usafiri wa anga, lakini hao wengine utawarahisisha hawa kuendeleza miundombinu yao ili wawaajiri wengine, ili wawape chakula wengine. Kwa hiyo sekta ya usafiri sio sekta ambayo inayoleta tija haraka haraka, lakini ni chombo kinachotumika kupeleka uchumi kwa haraka kwa kiwango kinachotosha. Kwa hiyo wakati fulani bado mwendelezo ulitakiwa ufanyike zaidi. Unakwenda unaangalia, rais alitumia eneo hilo kuzungumza miradi mikubwa, ungetakiwa sasa kutoka hapo, kutokea pale, kutumia ile sehemu kama chanzo cha taarifa kuendeleza miradi mikubwa na kutathmini, pengine kuangalia namna ambavyo miradi hii inakwenda, lakini miradi hii inamhusu nani? Imezungumzwa kuhusu ununuzi wa ndege ambazo alinunua ndege 8, imezungumza ujenzi wa reli ya kisasa ambao utaunganisha kutoka mashariki mwa Tanzania mpaka magharibi na kanda ya ziwa ambako hapa kuna uchumi mkubwa umelala. Kwa hiyo kuna miradi mikubwa, umeme, tutakwenda kuzalisha megawati ambazo ni nyingi kuliko hizi ambazo tunazo toka uhuru. Kwa hiyo miradi hii inawagusa wananchi ambapo athari yake ni kubwa chanya baadaye kwa wananchi, na ndio sasa Tanzania inaweza kupiga hatua kwamba sasa tunaweza kuwa na uhakika kuelekea kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo msingi huu vyombo vya habari na hususan magazeti ingeweza kuendeleza kwa kiasi kikubwa kuambia wananchi kwamba na wao watumie fursa hiyo kwa kiwango cha uchumi wa kati.
Aha. Amina, nakushukuru sana.
Asante sana.
Yamekuwa mahojiano mazuri sana. TBC Online, haya ni magazeti yetu, na nikukumbushe tumejadili habari kubwa ambayo imetawala kwa siku ya leo kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa sehemu ya tatu ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, na uzinduzi huo Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo pale na akiongoza Watanzania wote kuweza kuzindua, na kama alivyosema Amini, takriban milioni 6 watu watahudumiwa na sehemu hiyo ya tatu kwa mwaka mzima, na uwanja huu umeingia katika viwanja 10 bora vya Afrika ambavyo ni vikubwa na vinawapokea abiria wengi sana. Lakini habari picha ndio imetawala zaidi, picha hiyo hiyo ya kwa juma lote hili, rais akipiga push up, na sio tu push up ni push up
Za kuweka ngumi.
za kuweka ngumi. Kwa hiyo kama uwezi usijaribu.
Nimeona speaker alijaribu kidogo moja tu.
Usijaribu. Hata kama wewe pia kama uwezi usijaribu. Asante sana. Mimi naitwa Anuari Mkama. Bado tutarudi tena katika kijiwe chetu iko cha Bamaga wakati mwingine tena katika sehemu yetu ya magazeti yetu, lakini kwa leo tulikuwepo hapa studio, na kumbuka hii itakuwa ni kila ikifika Jumamosi tunajaribu kuangalia habari kwa kina ya wiki nzima jinsi ilivyoandikwa, habari, picha na vitu vingine. Asante sana, endelea kutazama TBC Online.